Senator wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa
Hey, hey. Wamomo hoye! Wamomo hoye! Nenywe. Tumeambiwa 2027 kuna mtu tunapiga na ballot, si ndio? Tunaambia Kasongo atajua sisi ni matop shota. Top shota. Top shota. Si mambo ndio hayo? Mimi niko na jambo moja tu. Sasa hivi Kasongo amepanic na ameanza kutuma watu wetu wa mlima kukuja kututawanyisha. Ametuma kijana mmoja kutoka kule Kiambu, ameanza kukuja kupatia Riggy G masharti. Anaambia Riggy G ati lazima uongee na Waiguru, ati lazima uongee na Karinda. Wewe Moses Kuria, wewe tunakuona. Huyu Riggy G sio kupewa masharti. Si mambo ndio hayo? Kasongo ndio wa kupewa masharti. Na nawaambia wasome Biblia Matthew 5 verse 24. Kabla hujakuja katika DCP, kabla hujakuja kwa Riggy G, enda kwanza watu wako wakukubali. Enda kwanza watu wakukubali. Si mambo ndio hayo? Tunawaambia wasije kupatia Riggy G masharti. Riggy G sio muosho umoja. Kama watu hawakutaki, hawakutaki. Yule mtu wa kupewa masharti ni Kasongo. Yeye huyo anapatia Riggy G masharti. Vijana wakiuawa alipatia Kasongo masharti. SHA isipofanya kazi anapatia Kasongo masharti. Pesa isipofika shule amepatia Kasongo masharti. Tumwambie tunakuonea 18 wewe. Tunakuonea 18. Na kabla hujaongea na Riggy G, wewe ni mpigaji kura Kiambu, kuja uongee na mimi kwanza. Mimi ndo seneta wa Kiambu. Top shota, top shota, top shota, top shota, top shota. Ya mwisho, si tusome habari uria ndathomaga Kameme, tuthome mohoro uria ndathikĩrĩria gũkũ, ũrĩa wothe mwauga. Nĩ mohoro kuma wa Mumu ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Wamumu na Kirinyaga yothe ũmũthĩ nĩ mauga nĩ marĩkia na mũmbunge wao Mary. Oro kahinda-inĩ kau nĩ mera mũmbunge wa tene wa Gatũndũ Moses Kuria atige kũhe Riggy G masharti. Oro kahinda-inĩ kau nĩ maiga mũndũ wothe ũkũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya no nginya akamba kwaria na Rigathi wa Gachagua. Tumalize tusimalize? Tumalize tusimalize? Oro kahinda-inĩ kau nĩ mera gavana wao atigane na Rigathi wa Gachagua, sababu tunajua pande gani. Harambee! Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Unajua nimesikia kule State House, amesikia huyo mtu, hiyo Kasongo huyo. Amesikia hata tumefika Kirinyaga, sasa amekaa chini anaangalia TV. Anakula mahindi. Sasa nataka tumuongeleshe ndio hiyo mahindi itesti malenge, si ndio? Na anaangalia TV na mtu wa TV ndio hule. Tuangalie huyu mtu wa TV. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. 2027 na Rigathi Gachagua as our presidential candidate. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi naomba harambee. Waheshimiwa, tafadhali mjue tuko na mikutano ingine mbele, so nikikupatia useme jambo pahali umetoka. Mheshimiwa Jane Kihara, because we have two other meetings ahead. Mheshimiwa Jane Kihara, makofi.
Ciagini hai! Hai! Harambee! Munafurahi? Nimukenete? Ni kuona Riggy G na timu yake. Tuambie Kasongo, safari hii tumekuonea kwa mbali. Ile bunge tuko, Ile bunge tuko, kwanza alidanganya wabunge wa Mount Kenya. Akaambia hao wa impeach Rigathi, na hata ODM walisema hawata sign impeachment kama Wakikuyu ama watu wa Mount Kenya hawaja sign. Wakalenjin wakasema hivyo hivyo. Kwa hivyo Riggy G alitolewa na wabunge wa hapa Mlimani. Mnawaambiaje hao wabunge walimtoa? Mnawaambiaje?
Asante, thank you.
Vijana mliuawa na Ruto. Gen Z mpo? Mpo? Mayapi ili aseme atalipa mioyo ile aliua.
Thank you, Mheshimiwa.
Muniambie maisha ni ya pesa ngapi? Harambee!
Asante.
Tuko rumani nyuma ya Rigathi. Hebu nionyeshe watu wale tuko nyuma ya Rigathi, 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 Rigathi.
Asante, thank you. Tuko na Mheshimiwa Jessica Mbalu kutoka Kibwezi, pande ya Makueni, aspirants ya Mwea.
Aya, aya.
Haya, wacha tuko na Cleophas Malala, Deputy Party Leader wa chama cha DCP.
Mwea oye! Kule Kakamega sisi tunasema Ruto ni one term. Hapa Mwea mnasemaje? Nani aliua Gen Z? Nani mwizi? Aende asiende? Sisi tumeamua yule mtu ambaye ameleta mchele mingi kutoka kule nje imekuja kuharibu mchele ya Mwea ni William Samoei Ruto. Sisi tunasema hivi, kwa sababu huyu jamaa ametukosea, mimi nawaomba tafadhali, nyinyi watu wa mlima msikubali kugawanishwa. Wanataka kuwagawanisha ndio wamalize huyu Riggy G nguvu. Mtapatia Riggy G nguvu? Mwisho, niko na swali. Leo hii wakiita kura wasimamishe hapa Riggy G na William Ruto, mutapatia nani kura? Mutapatia nani? Swali ya pili, leo hii wakiweka hapa Kalonzo Musyoka na William Ruto, mutapatia nani kura? Na swali ya mwisho, ukienda hapa kwa polling station, kwa bahati mbaya upate sura ya William Ruto na kondoo, mutapatia nani kura? Ati mutapatia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asanteni sana.
Haya,